Haya, mje ndugu zangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya, muda ndo huu, time ndo hii, mambo yametaradadi. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Yaani ile nikiposti video nginga, wewe wa kwanza kukufikia, unaangalia umbea wako, mambo yanaenda, mambo pambe, mambo burbul. Basi bwana. Dunia ina mambo hii. Damai. Damai umeishindwa. Umeishinda tabia ndugu yangu, nginja nginja kia kia eka eka. Damai una mambo. Una mambo tena vibaya sana. Dada wewe. Dada unajiweza. Ukitoka balaa hili unaeka hili, ukitoka balaa lile unaeka hili. Yaani unahakikisha wewe bandika bandua. Nginga kia kia nginja nginja. Dada ujambo wewe. We Damai we ujambo kweli kweli, yani uko vizuri. Basi bwana. Juzi kati kama mnavyojua kulikuwa na sakata la Zuchu na Damai. Zuchu kwanza na Diamond, mpenzi wake, kuhusu huyo Lita. Wakachakatuana huko, wakagombana gombana, mambo yakawa nginja nginja kia kia, huyu kamfanya vile, huyu kamchokonoa kidole, kamtia kidole cha pua cha masikio. Mambo yakaendaenda hadi akafika kwa Damai. Damai alivyofika kwake na yeye akaona ehe, hapa hapa ndo sehemu yangu ya kulia ugali. Nginja nginja, mtu mzima kama yule akaingilia kati. Kuingilia kati, dada yule akaona haitoshi, akawagombanisha wale wa mama, akataka kuwagombanisha wale wa mama, kila mmoja akapaniki, yeye roho yake kwatu ikatulia. Baada ya kuwa roho yake kwatu, sasa kaingia kwenye ndoa ya Azizi Ki na Hamisa Mobeto. Jamani, kuingia kwenye ndoa ya Azizi Ki na Hamisa Mobeto, dada yangu, watu walishaoana, mambo yalishapita, tulishaanza kusahau, watu nafungate sijui ni muni wamemaliza. Haya, wewe ukatake kuyakumbushia tena mambo ya mahali. Kwa hiyo na mambo ya mafungate tukayasahau. Fungate watu ndio huko wanakula mafungate yao, manimuni yao. Yeye akaona atindinganye, uyalete mambo ya mahali kweli. Haya dada yangu, wapi na wapi? Tena mambo ya mahali ndio alipita muda. Basi bwana, kama mnavyokumbuka, we jogoo na we nini babu, kitu gani unataka kuniharibia video yangu? Una wikia huko kabisa, sauti inaingia hadi huku. Majogoo ya Uswahilini. Ukamatwe hapo uchinjwe, walezi wako waone watu wanaila, watu tena wezi kukuwalilie tumboni. Haya, tuendelee. Mnakumbukaga mama jogoo una nini ndugu yangu we? Mnakumbukaga mahali ya Hamisa zilitolewaga ng'ombe, zikatolewa ng'ombe zikaja gari mbili pale. Gari mbili zilikuwa na ng'ombe kama 20. Si ndio? Mama yake akaja akafanywaga interview, akauliza ng'ombe za mwanao ni ngapi na ng'ombe za mwanao mahali ni kiasi gani. Mama Hamisa akasema kwamba ng'ombe za mwanae ni zilitolewa ng'ombe 150 na kila ng'ombe mmoja ana thamani ya shilingi milioni 3.5. Sijui mnakumbuka Mama Hamisa alisemaga hivyo kwamba kila ng'ombe mmoja ana thamani ya milioni 3.5 na ng'ombe mwanae katolewa ng'ombe 150, sijui pesa taslimu milioni 30. Kwa hiyo ukija kujumlisha huko kama milioni 400 na ndo mahali ya nani? Mahali ya Hamisa Mobeto kama mnakumbuka. Watu wenye kuongea wakaongea Instagram we, watu wenye kuchamba wakachamba huko kwenye mitandao we, wakamuona mamake Hamisa muongo, wakamsema we, wakasema haiwezekani kwa Hamisa gani kutolewa mahali karibia milioni 400 atolewe ng'ombe sijui 150, we mama muongo. Unaona? Sasa basi yakaongeleka mpaka watu wakawa wamesahau, ndoa imepita, watu wanakula mafungato, wanakula maanimuni yao huko na wanatafuta mtoto mpaka dakika hiyo wanatafuta mtoto, japo tunasikia bi harusi aliolewaga na nini na mimba. Bi harusi bwana aliolewa na mimba. Mpo? Kwa hiyo saizi wanajazia masikio mtoto, wanajazia sijui kidevu. Kwa hiyo watu wako katika harakati za kutafuta mtoto, kumjazia mtoto masikio, kidevu, sijui ndevu, sijui kitu gani. Wewe Damai unakuja kukumbusha habari za mahali. Haya, juzi dada yenu tena baada ya kulizua la Zuchu, kaona azue tena na la Hamisa Mobeto. Anasema kwamba ile mahali ya Hamisa ni ya uongo. Hamisa kuolewa kwa ng'ombe 150 wala hiyo mahali milioni 30 haikutolewa. Watu yeye alienda mpaka huko sijui kwa huyo muuza ng'ombe akaongea kwamba mahali ng'ombe zilizokuja kununuliwa pale ni kadhaa na ng'ombe zilizokuja kukodishwa pale ni kadhaa, na zikafanyaje, zikaenda kwenye shughuli zikafanya kama mambo ya show off, na ng'ombe zikarudishwa pale kwa muuza ng'ombe. Na aliyosema habari hizo ni mtu wa umo umo wa, mnakumbuka kuna siku sasa, yani unajua mimi sasa ndo napata picha. Unajua Kuna matukio mengine labda ndugu yangu, dada yangu Mai, unashindwaga kuyafuatilia matukio kama tunavyofuatilia sisi hivi tukayajua. Unafuatilia habari kwa juujuu. Mimi nilipandisha umbea nikasema kwamba Mama Hamisa wakati anaongea anasema kwamba mahali zili nani, zili ng'ombe zilichukuliwa sijui mia ngapi, 150 sijui ni nini. Afu mimi nikaletewa umbea na mtu mle mle ndani kabisa wa familia, wa yani wa ndani ambaye anajua. Akasema muongo, akaniambia madam muongo, Mama Hamisa anaongea hivyo anajikosha tu. Lakini mahali ng'ombe ni kadhaa na kuna ng'ombe zilizonaniliwa ni kadhaa. Mimi nikasema, nikaja nikapandisha umbea hapa, nikaja nikasema jamani, mnapofanya vikao vya familia muangalie. Kuna watu wengine, watu wa familia kabisa ndo wanakuwa virusi. Nilipandisha tena, nakumbuka nilipandisha clip tu ile ya sekunde ile, maana napandishaga short zile. Nikaongea kwenye ile short, muangalie wengine watu wa familia wanatoa mambo ya ndani. Kwa dada yangu Maimasa ndo katembelea upepo ule ule ambao mimi nilosema. Hey, jamani. Kwa hiyo akapita na upepo ule ule akasema kwamba oh, kuna mtu sijui wa familia ndo kaja kusema habari hizo, oh, kuhusu mahali kwa sisi sasa. Yeye sasa ndo Mai ndo anasema hapo na nukuu kwamba tunataka sasa tujue, ndugu zangu wauza ng'ombe, inabidi mpite hapo kwenye comment mseme kwamba ng'ombe mmoja mkubwa kabisa ni shilingi ngapi, na yule muuza ng'ombe alituambia, alisema idadi ya kwamba walikuja kuchukua ng'ombe hapa, ng'ombe watano, ng'ombe wengine walikuwa washofu, na pia hata kama walichukua sawa ng'ombe watano ndo wa mahali, lakini ng'ombe mkubwa sio milioni 3.5 kama alivyosema Mama Hamisa. Kwa Mama Hamisa amedanganya. Dadangu Mai, unapenda kuyachokonoa hivi, ule mdomo Mama Hamisa unauvaga utauweza? Maki ana mdomo ule mama, utauweza mdomo wake? Sio kawa Bi Hadija. Mwenzako mama mtu, yeye ndo mama bi harusi, anakuambia amepokea mahali ng'ombe mmoja milioni 3.500,000, ng'ombe amepokea ng'ombe 150. Wewe unasema Hamisa mahali yote hiyo ng'ombe 150, ng'ombe mmoja milioni 3.500, hawezi kuolewa kwa mahali hiyo, sijui nini nini. Mnanukuu tena na wengine watu wako tena kwenye comment nao wanazidi kuchamba, wanamsema Hamisa wa watu kwamba hawezi kuolewa na hela hiyo. Jamani, kuna watu wanaolewa na mabilioni ya pesa. Nyinyi mmeona hizo ng'ombe 150? Mnaziona Hamisa hawezi kuolewa. Kwa nini Hamisa hawezi kuolewa kwa ng'ombe hizo? Hamisa mbona ni mtu mkubwa? Afu Hamisa mbona ni superstar kuliko Aziz Ki? Kwa nini hawezi kuolewa kwa ng'ombe hizo? Inawezekana akaolewa, kila mtu na riziki yake, kwa sababu kuna watu wanaolewa huko na mabilioni ya pesa. Wewe mwenyewe ukisikia unashtuka, ubongo unakucheza kwa jinsi hapo ulipo, pengine mtu hata 10,000 elfu ngapi unaitafuta. Kwa Hamisa kuna uwezekano mkubwa wa kuolewa kwa ng'ombe hizo. Mbona ni vitu vya kawaida tu? Mbona ni simple, watu wanaolewa na ndoa zinapita, watu wanaolewa na mabilioni ya mapesa huko, matilioni. Huku tu Tanzania kwetu, na hapa pa Tanzania kuna watu wanaolewa na hela gharama zaidi. Watu wanaolewa na matilioni zaidi ya hiyo. Hiyo pesa ni ndogo sana. Yaani mahali ya mtu inapanda kutokana na thamani yako wewe mwenyewe, jinsi ulivyo, jinsi ulivyojitengenezea maisha yako, ulivyojibrandi, na ukubwa wako. Ushanielewa? So mwenzangu na mimi Mwajuma Jusu, Mwajuma Nchokonoe, kutu unapuyanga, na kanda mbili zako za chooni, una kazi, una kibarua, unakaa kwenu kwenye nyumba ya ulisi, una watoto 7, kila mtoto na babake, una mbele una nyuma, biashara kujishughulisha, unataka kuchoma miogo barazani kwenu kuna kushinda, unategemea mtu aje atoe milioni 450 ya kuoa wewe, kasoma hali yako ya laki na nusu, tena laki na nusu unapewa 50,000, 100,000 utamaliziwa ndani ya nyumba. Sasa utajifananisha na mtu kama Hamisa, kashaji brandi, katengeneza brand yake ni kubwa, ana kampuni yake mwenyewe, anafanya kazi. Kwa hiyo ni mahali ni ndogo sana, lazima uolewe pia na mtu mkubwa, atolewe mahali kubwa. Kwa jinsi wewe utakavyojiweka ndo thamani yako itakapokuwa. Ukiwa Mwajuma Nchokonoe, mahali zako zitakuwa hizo hizo. Ukiwa umejitengeneza, umekuwa mkubwa, umejiweka mkubwa, na mahali yako itakuwa kubwa. Otherwise tu wewe mwenyewe uamue tu kusema kumuonea huruma yule mwanaume anakuja kuoa, au kusema kwa sababu nishaingia naye kwenye mahusiano, nimekaa naye muda mrefu, anyway toa tu mahali ya kawaida milioni 2-3 nioe. Lakini watu wanaolewa na mahali kubwa, ndugu zangu, msibishe. Kwa huenda ni kweli Hamisa kawa katolewa kweli labda hizo ng'ombe zote 150, jamani nyie, Kwani nyinyi mnamuonaje? Huenda kweli katolewa hizo ng'ombe zote 150. Mimi jamani sio mnafiki, mimi naongea ukweli. Huenda akatolewa kweli, na huenda huyo ndugu alotupa habari za juu juu kwamba waongo ng'ombe walikuwa watano tu, wengine wa show off. Pengine huyo ndugu hatujui ana michuki yake gani huko, ana migazabu yake, ndo kaamua aje ambaluzie mwenzie tena waambie tujue na sisi tupandishe. Tupandishe video hivyo watu nao wajue. Kwa hiyo huenda ni kweli Hamisa ameolewa kwa mali hiyo. Jamani, tusikatae wala tusifanyeje, tusipinge ndugu zangu.
Kwa hiyo ndugu yangu Mai, acha kuyachokonoa. Ni kweli yule msichana ameolewa kwa mahali hiyo jamani, wenyewe wanajua na mmewe. Basi hata kama kampa ng'ombe watano au ng'ombe 15 alobaki atamlipia.